Lilikupotezea nini baada ya hiyo issue ya gloves? Maana ni issue kubwa sana ambayo kamera hata ilikuwa kuonyesha usoni ulikuwa unaonekana umekasirika wakati wa tukio zima lile la ubadilishaji wa zile gloves ili kuchezea zile ambazo mlizichezea.
Ilinipotezea target kwa asilimia 55 kwa sababu nikana kwamba umchukue Kaseja hapa alafu aache gloves alizofanyia mazoezi ambazo kazoea, alafu ukampishe gloves za mchezaji mwingine, inakuwa sio kwa kiwango kile, sio kwa maridadi ule, na ndio kilichotokea kwangu pale. Baadaye ile mood ikawa imepotea, alafu sasa nikatamani atokee mtu anisemee kwamba bwana, hichi kitu kimemuumiza mchezaji wetu, lakini mimi kuona watu wametoka Tanga, wamefunga safari, watu wameacha shughuli, wamekaa wanaangalia Azam, watu na familia zao, watu wamekuja na magari yao pale, alafu niseme siwezi kucheza kwa sababu nimebadilishwa gloves, ningewa disturb sana watu katika mioyo yao, wangejisikia vibaya. Kwa hiyo nikaona nisifanye hivyo, niendelee kucheza tu, kwa maana ya kwamba kitakachotokea Mungu yeye mwenyewe ndio atakuwa amepanga. Kwa hiyo nilivaa gloves, lakini mkono huu wa kulia haukufiti kwa sababu gloves ilikuwa ndogo. Kwa hiyo baadaye ikabidi waipige mkasi kutafuta ukubwa, lakini pia haikufiti. Ndio maana sikuwa katika uhalisia ule ambao Watanzania walizoea, sikupiga madude kama wale walioyazoea, yani ndio maana
Upige madude kwa zoea. Lakini kwenye round kama ya 9 na ya 10 kuna kitu kama mliongea kwenye kona. Ni kuona unakimbia zaidi badala ya kuattack. Kwa nini ulifanya hivyo katika raundi nadhani ni ya 8 kwenda ya 9, ya 9 kwenda ya 10?
Kwanza kitu kimoja ni kieke sawa. Unajua sisi Tanzania michezo mingi ina nafasi kubwa kuliko boxing. Na kamati pamoja na promoter na Azam tulikaa tukaamua kufanya kitu kikubwa, lakini pia ni kuhamasisha mchezo nyumbani. Unaona? Sasa hamasa imepatikana, lakini watu wanavyojua boxing Tanzania sio sawa na wanavyojua mpira. Kocha anayefundisha mimi Mwakinyo hajasomea kocha. Ni kocha ambaye ana ideas, sababu kaona kwa Kaseba, kaona kwa Matumla, kaona kwa nani, kaona kwa nani, kajifunza kitu kwenye akili yake, hajasoma. Lakini ukiangalia nchi kama Philippines, boxing ni mchezo namba 1 ambao unafanya watu wanakuwa matajiri, ambao una nafasi kwao. Yule jamaa yuko kwenye kempu ya Manny Pacquiao, ina maana kocha anayemtrain Pacquiao ndo anamtrain yule jamaa. Ana miaka 25, ana sparring partner na Manny Pacquiao katika kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama elimu zao kimchezo ni sawa sawa na sisi wa Tanzania. Kwa hiyo hivyo kufika naye raundi za mbali ni kujikaza sana. Kutokana kuna kupigana ngumi, kwa kuwa sisi ni maboksa tunarusha tu kwa sababu ngumi ni kupigana, alafu kuna game plan ambazo ndo wanazo wenzetu. Wenzetu wanapoenda kwenye game anakuwa ana train kutokana na bondia anaenda kucheza naye. Sisi tuna train kuwa fiti, sio kutokana na mtu unaenda kucheza naye. Unaona, unajikaza tu kwamba una stamina, usipigwe knockout na nini. Kwa hiyo ile kurudi nyuma ndio ilikuwa salama kwangu mimi kumaliza ile game salama. Juu ya kuwa kuna tofauti za kauli za watu kwamba labda game Mwakinyo kabebwa au umetumika nyumbani, vitu kama hivyo. Lakini ningecheza wanavyotaka wao ndio ingeonyesha wazi kuwa nimebebwa, kwa sababu ningepigwa wazi. Unaona? Kutokana mimi nilikuwa ni mrefu kwake. Hakunipa nafasi ya kuniweka mbali kwa sababu ningeweza kutumia urefu wangu, alikuwa anacheza karibu. Alafu nilikuwa ninapopiga ngumi moja ana connect zaidi ya ngumi moja. Alafu alikuwa anapiga sana counter punch, ngumi za juu, yani unapiga chini yeye anapiga juu. Kwa hiyo ilinilazimu kutumia sana akili nyingi kuliko nguvu, kwa sababu ninge force kucheza ninavyotaka yeye acheze, ningeweza kupoteza fight hiyo. Hata kama ningeweza watu wangetumia nyumbani, lakini nafsi zingewasuta kwa sababu pengine ningeanguka zaidi ya mara tatu chini. Lakini pia kwa ustili wake na ufiti wake, siamini kama kuna Mtanzania yoyote badala yangu angeweza kufika naye hata raundi 5. Lakini kitu kilichonipa nguvu ni kuona kwamba kuna mheshimiwa waziri pale, kuna mkuu wa mkoa kutoka Tanga, kuna Rais Joe hapa na kamati yake. Nimehakikishia Watanzania nimekuja na shazi. Azam wamejicommit, wamesema bwana Mwakinyo sisi tunampa pambano kwa sababu tunaamini anaweza, na wao walitegemea wataona madude pale. Kwa hiyo nikashindwa, lakini kuna ngumi alinipiga sikuweza kusema pale, lakini ningekuwa sio umati wa watu ningeweza kuacha ile fight ya.
Raundi ya ngapi hiyo?
Sijui ni raundi ya ngapi, lakini pia nadhani ni kutokana na dua na nini sikuweza kuyasikia pale yale maumivu. Lakini ilifika hatua yani sitaki kukutana tena na mtu ambaye anaweza akanichekesha kwa sababu nikicheka pia naumia. Nikaona nijikaze.
Na kwa nini Mwakinyo kweli ili swala kwangu mimi nilikuwa pembeni pale. Niliona mwanzoni kama umemwachia apige tumbo, yani ulimwachia sana, ni kwamba alikuwa anapiga tumbo, ulikuwa kama wakati mwingine una smile tu.
Anapiga nyingi sana kwenye tumbo, unamwachia.
Tumbo kwenye boxing halina pointi, isipokuwa unapopigwa tumbo mtu anakutoa pumzi. Kwa hiyo kama ilibaki ya kusurvive round 5 inabaki ya round 2. Mikono inachoka, anafanya finishing. Kwa hiyo yule baadaye alivyokuwa anapiga tumbo, alikuwa anategemea mimi tumbo langu litakuwa ni bovu, nishushe mikono chini, aconnect juu, apige hapa cut left hook, mimi nilale. Lakini nikawa nishaiona ile busara yake anataka kuifanya pale kimchezo. Kwa hiyo mimi nikawa na block, alafu kumuonyesha kama tumbo gumu bado aendelee kupiga. Ndio ujanja ambao nilikuwa nautumia, lakini nikawa na sitaki tena kufanya knockout kwa sababu nilikuwa siko katika ule ubora wa kiwango nilichokizoea kwa kukosa glove madhubuti kama vile.